Unalazimika, huna namna, lazima uamini kwamba Mungu yuko hata kama akili haina matunda. Mwingine anaweza kuuliza, sasa tunajuaje eti kwamba Mungu yupo? Alaki. Tunajua kwanza Mungu yupo kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Tunafahamu hizo mbingu na nchi zinaonekana hizo. Lazima tu kuna aliyefanya ikatokea hizo mbingu na nchi. We mwenyewe hapa upo, ulijiumba, hukujiumba. Unajua tu yupo aliyenileta duniani. Mseme amina. Unaona jua kule, unaona mwezi kule, unaona nyota kule, hujapata akili bado kwamba kuna aliyefanya hivi. Huyo ndiye anaitwa Mungu sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri atashuka kama mzee wako hivi akatokea hapo kama jamani mimi sasa ndio Mungu. Kwanza akitokea hapo wote tunayeyuka. Wala mahali petu yani tunayeyuka alafu tunapotea. Afadhali plastiki unaweza ukayeyusha lakini ukaona angalau imejikusanya pale mauji fulani. Yaani mimi na wewe tunayeyuka tunapotea. Anasema ni lazima amini kwamba Mungu yupo na kwamba cha pili Mungu anawapaga thawabu wale wanaomtafuta, wale wanaomuomba. Sasa tulizungumza kidogo pale kwa habari ya imani ni ngao na uokovu silaha ya tano, chapeo ya wokovu. Tukasema hakikisha uokovu wako uko wazi popote. Usiwe mlokole aliyeokoka ambaye bado unauonea haya wokovu wako. Dunia ijue wewe umeokoka. Mwambie mwenzako, dunia ijue wewe umeokoka.